Kipindi chetu cha leo ni mlo kamili na jinsi ya kuunda sahani yenye kuzingatia lishe bora. Mimi naitwa Dr. Kitundu Boaz, daktari wa magonjwa ya binadamu, mganga mfawizi, Sambo Healthcare Polyclinic. Sasa hivi kuna mlipuko mkubwa sana wa watu wengi kuwa na magonjwa ya lishe: kitambi, kisukari, uzito mkubwa, shinikizo la damu, kansa na maradhi mengine mengi. Magonjwa haya yanaitwa ni magonjwa ya lishe au magonjwa ya mtindo wa maisha kwa sababu yanatokana na wewe kutokujua sayansi ya vyakula na jinsi ya kuunda sahani. Yanatokana na kutojua jinsi gani ya wewe kuepuka mtindo wa maisha ambao unaweza kukusababishia wewe kuumwa maradhi. Lakini pia kuna fikra potofu kwa watu wengi kwamba magonjwa ya lishe ni magonjwa tunaorithishana. Elimu ya epigenetics, elimu ya uhusiano kati ya vinasaba na mazingira, inakataa ya kwamba haina maana ya kwamba kama wewe una vinasaba vinavyokuhatarisha kupata maradhi eti lazima uugue kwa sababu tu baba yako ana kisukari, kwa sababu tu mama yako ana uzito mkubwa, kwa sababu baba yako ana pumu, kwa sababu mama yako alikufa na kansa, kwa sababu mama yako alikatwa miguu kwa sababu ya kisukari, ni kwamba na wewe utatakiwa kupitia hayo mateso. Elimu ya epigenetics inatuambia kwamba tuna uwezo wa kuzuia vinasaba hivi visioneshe maradhi. Yaani tunaweza tuka control genetic expression. Kwa hiyo hata kama ukoo wenu wana magonjwa na wewe una vinasaba vinavyokuhatarisha kupata magonjwa ya lishe, endapo ukigundua ni mazingira yapi ambayo ukienda kuishi katika mazingira hayo ya kula, kunywa, kuvuta, mazingira hayo ukayaepuka, kuna uwezekano mkubwa wa wewe ukakwepa magonjwa yote yanayotembea kwenye ukoo wako na usiyapate milele. Hiyo elimu tunaita elimu ya epigenetics. Ni elimu ya uhusiano kati ya mazingira na vinasaba vya urithi. Kwa hiyo yaweza kuwa wewe una vinasaba vya urithi vinavyokuhatarisha kupata kitambi, kisukari, shinikizo la damu, kansa na maradhi mengi yanayotembea na kutafuna ukoo wenu. Lakini ukishajua kwamba ukoo wenu wamekuwa walevi, wewe ukaepuka ulevi. Ukoo wenu wamekuwa ni wavuta sigara, wewe ukaepuka uvutaji sigara. Ukoo wenu wamekuwa ni watu wa kutojali ubora wa chakula wanachokula, ubora wa sahani wanaounda. Basi ukiepukana na mambo hayo na mengine kadha wa kadha, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kutoumwa magonjwa yote yanayotembea na kuitesa familia yenu. Sasa leo nimedhamiria kukufunza nini maana ya mlo kamili. Mlo kamili ni nini? Mlo kamili ni mpangilio wa virutubisho ambavyo vinatakiwa kuingia mwilini katika uwiano unaotakiwa. Kwa hiyo unapopangilia viinilishe vinavyotakiwa kuingia mwilini katika uwiano unaotakiwa, hapo ndipo tutakuhesabu wewe unakula mlo kamili. Na viinilishe hivi vinavyotakiwa kuingia mwilini katika uwiano unaotakiwa ni vipi? Ni vyakula vya protini, vyakula vya mafuta, vyakula vya wanga, vitamins na madini, na pembeni kuna maji. Kwa hiyo endapo wewe ukila viinilishe hivi katika uwiano unaotakiwa, basi wewe utasemekana unakula mlo kamilifu. Kuna watu wanakula vyakula hivi wanavipata vyote. Yaani unakula vyakula vya wanga, unakula vyakula vya mafuta, unakula vyakula vya protini, unakula vitamins na madini, lakini sio katika uwiano unaotakiwa. Wewe utahesabika wewe huli mlo kamili.
Zamani tulikuwa tunasumbuka sana na magonjwa ya upungufu wa viinilishe katika sahani. Magonjwa kama utapiamlo, marasmus, magonjwa kama kiribatumbo, kwashakoo, magonjwa kama marasimi kikwashakoo. Haya ni magonjwa yanayosababishwa na upungufu wa viinilishe katika sahani. Leo hii hatusumbuki tena na magonjwa haya kwa wingi. Watu wa mijini tunasumbuka sasa na magonjwa ya kutojua namna ya kuvitumia vyakula ambavyo tuna uwezo wa kuvimudu kuvinunua kwa sababu tuna pesa. Unaweza kuwa una uwezo wa kumudu vyakula ukavirundika mezani, lakini ukakosa elimu ya kuvitumia vyakula. Kwa hiyo huwa nasema ya kwamba magonjwa ya lishe ni magonjwa yanayotokana na ukosefu wa elimu jinsi ya kutumia chakula ambacho unakivuna, chakula ambacho unakinunua, chakula ambacho unakipika. Unakosa elimu jinsi ya kukitumia chakula hicho kwa usahihi. Basi leo ndio maana nimekuandalia hili somo linaloitwa mlo kamili. Watu wengi wanashindwa kuelewa maana halisi ya mlo kamili. Watu wengi hawatafsiri mlo kamili kutokana na ubora wa viinilishe wanavyopata kutoka kwenye sahani ambayo umeitenga mezani. Kwa hiyo endapo umetenga sahani mezani, hiyo sahani ikakupatia chakula cha protini, ikakupatia vitamins, ikakupatia madini, ikakupatia mafuta, ikakupatia na wanga. Endapo sahani inakupatia hivyo virutubisho katika uwiano, katika kiwango ambacho kinaendana na mwili wako, basi hiyo sahani tutaisema ni mlo kamili. Lakini watu wengi mmekuwa mkitafsiri mlo kamili ni mlundikano wa vyakula, yaani kuwa na mazagazaga mengi mezani. Hili ndo kosa la watu wengi. Ukimwambia wewe, mbona umeweka vyakula vingi sana mezani? Anakuambia sayansi inataka nile mlo kamili. Kwa hiyo anaona anataka kuona matunda yamejaa kisinia, anataka kuona wali umejaa kisinia, anataka kuona juisi za matunda zimejaa kwenye jagi. Huo sio mlo kamili. Kwa hiyo mlo kamili unapimwa kwa kuangalia nini unachopata kwenye hiyo sahani na katika uwiano gani, na huo uwiano unaendana na mahitaji ya mwili wako. Endapo ukipunguza ni shida, endapo ukiongeza ni shida. Kwa hiyo lazima tukupatie elimu jinsi ya kuunda sahihi sahani yako ili uweze kujikinga na magonjwa ya ukosefu wa elimu ya kula yanaitwa magonjwa ya lishe. Nimekuwa nikifundisha kwa miaka zaidi ya 6 jinsi gani tunaweza tukamkwepesha binadamu kuumwa magonjwa ya lishe kwa kutumia neno sayansi ya mapishi. Sayansi ya mapishi ni programu ambayo imewasaidia watu wengi. Nimekuwa nikifundisha jinsi ya kuweza kuongeza utambuzi wa wewe juu ya sayansi ya vyakula, jinsi ya kuongeza elimu juu ya sayansi ya manunuzi, jinsi ya kuongeza elimu juu ya sayansi ya mapishi, jinsi ya kupika kile chakula ulichonunua, jinsi ya kuongeza ufanisi wa sayansi, jinsi ya kuunda sahani, na sayansi jinsi ya kula kile chakula ulichokiweka mezani, sio tu kula kula ovyo. Vyote hivyo kwa upamoja nimekuwa nikifundisha katika kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi. Kwa hiyo sayansi ya mapishi ni elimu inayokupa upeo mpana jinsi ya kuandaa chakula chako kila siku. Makundi ya chakula yamegawanyika katika sehemu kuu zifuatazo. Kuna makundi ya vyakula ambayo yanaupa mwili nguvu na joto. Mfano, vyakula vya wanga na vyakula vya mafuta ni vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu na joto. Kwa mfano, mwili ukiupatia gramu 1 ya wanga, mwili ukichoma gramu 1 ya wanga unapata nishati 4. Na mwili ukichoma gramu 1 ya mafuta utapata nishati 9. Kwa hiyo ukichoma gramu 100 za wanga utapata nishati 400, ambapo ukichoma gramu 100 za mafuta utapata nishati 900. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukichoma mafuta gramu 100 unakuwa na nguvu zaidi ya mara mbili endapo mtu mwingine akichoma gramu 100 za wanga. Kwa hiyo maana yake vyakula vya mafuta vinakupa nguvu zaidi ya mara mbili. Na ukiambiwa nitajie kiinilishe ambacho kinaupa mwili nguvu nyingi zaidi au kiinilishe kikuu cha nguvu na joto katika mwili wa binadamu, huwa sio vyakula vya wanga na sukari, ni vyakula vya mafuta. Kwa hiyo vyakula vya mafuta ni vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu na joto. Ukiambiwa nitajie makundi mawili ya vyakula ambayo yanaupa mwili nguvu na joto, cha kwanza ni vyakula vya wanga, cha pili ni vyakula vya mafuta. Na ukiambiwa nitajie kundi kuu la chakula ambacho kinaupa mwili nguvu na joto, lazima useme ni vyakula vya mafuta na si vyakula vya sukari na wanga kama wengi ambavyo umezoea. Kundi la pili la vyakula ni vyakula ambavyo vinajenga mwili. Hivi ni nini? Ni vyakula vya protini. Protini huwa haitumiki kupata kuchomwa na kupata nguvu na joto. Protini kazi yake ni kutengeneza viungo vya mwili na kujenga misuli, kujenga mwili. Kwa hiyo mwili wa binadamu huwa hauchomi protini. Kuna vyakula vingine ambavyo huwa vina boost kinga ya mwili na kuratibu spidi ya shughuli za mwili zote. Vyakula hivi ni vyakula ambavyo tunasema ni catalyst, vinawezesha matendo ya kibiolojia kuenenda katika spidi inayotakiwa. Vyakula hivi ni vyakula vyenye madini na vitamins kwa wingi. Mchanganuo mwingine wa makundi ya vyakula ni kwamba kuna vyakula vya lazima kula na kuna vyakula ambavyo si vya lazima kula ili binadamu uweze kuishi. Tunasema kuna vyakula ambavyo ni essential nutrients na non-essential nutrients. Vyakula ambavyo ni essential nutrients, vyakula ambavyo ni vya lazima ule ili uweze kuishi, ni vyakula vya protein na vyakula vya mafuta. Lakini vyakula ambavyo si vya lazima kula ili binadamu uweze kuishi ni vyakula vya sukari na vyakula vya wanga. Ndio maana kibiolojia au kisayansi hakunaga neno tunalosema essential sugar, essential carbohydrates, lakini kuna neno essential fats, essential protein, kwa sababu kuna vyakula vya lazima kula ambavyo ni protini na mafuta, na kuna vyakula ambavyo si vya lazima kula ili binadamu aweze kuishi. Kisayansi, mwili hata usipoupa sukari kwa muda wa masaa 24, mwili wa binadamu una uwezo wa kutengeneza sukari mpaka gramu 200 kwa masaa 24, mwili ukiwa katika mazingira ya mfungo. Mwili wa binadamu kwa kusaidiwa na ini, ini huwa lina uwezo wa kuzalisha karibia robo kilo ya sukari ndani ya masaa 24 ukiwa haujala kitu chochote. Kwa hiyo nakwambia tu, ndio maana yaweza kuwa vyakula vya wanga si vya lazima kula ili uweze kuishi, lakini vyakula vya protini na mafuta ni essential nutrients. Lazima ule, lazima upate kutoka nje ili uwe na afya bora. Nataka nikupe ufafanuzi zaidi. Tunaposema vyakula vya wanga ni vyakula vya aina gani? Wanga ni mkufu mrefu uliotengenezwa na muunganiko wa sukari aina ya glukosi. Vyakula vya wanga ni kama vyakula vyote vinavyotokana na nafaka: mahindi, mtama, ulezi, ngano. Hivyo ni vyakula vya wanga. Lakini pia vyakula ambavyo tunachimbua chini huwa vina kiwango kikubwa pia cha wanga. Kwa mfano mihogo, viazi, magimbi. Hivyo pia ni vyanzo vya wanga. Vyakula vya wanga vinapomeng'enywa katika mfumo wa chakula, Zao la mwisho kabisa linalofika katika utumbo mwembamba tayari kufyonzwa kuingia katika damu huwa ni sukari aina ya glukosi. Kwa hiyo wewe hata ukila muhogo, ukila viazi, ukila mtama, ukila ulezi, mwili haujui kama hivyo vitu ni mtama, ulezi, muhogo. Mwili unachojua umepokea kile kiini lishe cha mwisho ambacho kinaitwa glukosi. Kwa hiyo tunaposema vyakula vya wanga tunamaanisha ni vyakula ambavyo vinaupatia mwili sukari aina ya glukosi. Vyakula vya protein na mafuta huwa vinaenda pamoja katika uasili wake. Kwa mara nyingi vyakula vya protini ni kama samaki, kuku, mayai na nyama. Hivi ni vyakula vya protini. Lakini haina maana ya kwamba kwenye samaki, kuku, mayai na nyama, kwa sababu ni vyakula vya protini havina mafuta. Vyakula hivi pia ndani yake kuna mafuta. Kwa mfano, kile kiini cha njano cha yai huwa ni mafuta, lakini lile tabaka jeupe huwa ni protein. Nyama vile vile ni protein, lakini pia ina mafuta. Ingawaje kuna mafuta ya pamba, mafuta ya soya, mafuta ya mahindi, mafuta ya nyama, kuna mafuta ya mawese, kuna mafuta ya nazi. Nadhani utakuwa umenielewa kwamba tunaposema vyakula vya mafuta na protein, mara nyingi vyakula hivi huwa vinatembea pamoja kama mapacha. Tunapozungumzia vyakula vya vitamins na madini, vyakula hivi vinapatikana kwa wingi sana katika mboga mboga za majani na matunda. Ndio maana zamani kulikuwa na usemi unasema tunatibu kwa mboga mboga na matunda, kwa sababu tunaamini ya kwamba watu wengi tunaumwa maradhi kwa sababu ya kupungukiwa vitamins na madini. Kwa hiyo vitamins na madini hupatikana kwa wingi sana katika mboga mboga na matunda. Lakini unatakiwa ufahamu kuanzia leo kwamba hata kwenye vyakula vya mafuta, protein na vyakula vya wanga, hivi pia ni vyakula hivi huwa vimebeba vitamins na madini. Kwa hiyo vitamins na madini ni makundi madogo, ni kundi dogo la chakula ambalo linaweza kupatikana kwenye makundi makubwa ya chakula. Yaani vitamins na madini unaweza pia kuvipata katika vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta na vyakula vya protein. Kwa hiyo sasa usijidanganye kwamba wewe ukamue juisi ya matunda ili uweze kupata kwa wingi vitamins na madini. Vitamins na madini unaweza ukapata kawaida katika kiwango toshelevu katika mwili wako endapo tu unajua namna ya kuunda sahani vizuri kama nitakavyokufundisha siku ya leo. Nadhani umefahamu nini maana ya vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta, vyakula vya protein, vitamins na madini. Sasa tunaweza tukaangalia kwa kina jinsi gani ya kuunda vizuri katika sahani ili kutengeneza mlo kamili wenye uwiano sahihi ili uweze kudhibiti magonjwa yanayokusumbua. Sasa basi, unapotaka kuunda sahani ili uwe na afya bora, usirundike chakula. Nimekuambia, ili uonekane unakula mlo kamili, lazima sahani yako tuupime kwa ubora, vitu gani unaenda kuvipata kutoka kwenye hiyo sahani uliotenga. Yaani ni virutubisho gani, ni viinilishe gani utavivuna kutoka kwenye sahani uliotenga. Je, virutubisho hivyo au viinilishe hivyo unavyovivuna kutoka kwenye sahani uliotenga, je, unavivuna katika uwiano unaotakiwa, katika kiwango ambacho kinaendana na matakwa, kinaendana na biolojia ya mwili wako? Sasa nataka nikufundishe jinsi gani ya kuunda sahani. Wale ambao mmesomea mapishi mnaweza mkanielewa, na wale wote ambao mnafanya kazi katika mahoteli makubwa mnaweza mkanielewa.
Na wale wote ambao umeshawahi kusafiri ukalala hata siku mbili tatu hotelini, mnaweza mkanielewa. Nenda sehemu yoyote, hoteli yoyote kubwa kuanzia nyota moja na kuendelea. Omba menyu, omba kitabu cha chakula. Agiza chakula. Mwambie naomba menyu ya chakula nisome. Utakutana pale na maneno mlo mkuu na mlo saidizi, yani chakula kikuu na chakula saidizi. Maana yake utakutana na main course na accompaniments, yani mlo kamili, mlo mkuu na mlo wa kuambatanisha. Mlo mkuu siku zote utaambiwa hapa tuna samaki, tuna kuku, tuna nyama. Utaambiwa samaki yupo wa kuchoma, tuna supu, tuna samaki wa kuoka. Tuna kuku wa kuchoma, tuna kuku wa kuoka. Sasa wewe ukisema ninataka samaki rosti, watakuuliza unataka huyu samaki rosti awe accompanied na nini? Aambatanishwe na nini? Unataka viazi vya kuponda, unataka chipsi, unataka wali, unataka ugali. Yaani unataka huyo samaki uliyemchagua aambatanishwe na nini? Ukichagua unataka kuku wa kuoka, watakuuliza unataka huyu kuku wa kuoka aje ameambatana na nini? Ameambatana na chipsi, ameambatana na wali, ameambatana na ugali, unataka aje ameambatanishwa na nini? Kwa hiyo vyakula siku zote ambavyo vinasimama kama mlo mkuu duniani kote katika ulimwengu wa upishi na katika sayansi ya biolojia ya vyakula, inasema ya kwamba vyakula ambavyo ni essential nutrient, vyakula ambavyo ni lazima ule, ndio vyakula vinatakiwa viwe ndo mlo mkuu. Yaani kumbe ukitaka kuunda sahani, robo tatu ya sahani yako ambayo unaunda, tazama kwenye hiyo skrini, robo tatu ya sahani yako ambayo umeunda, hiyo robo tatu weka vyakula vinavyotokana na uwindaji, ufugaji na uvuvi, yaani samaki, nyama, kuku na mayai. Hivyo ndiyo mlo mkuu. Ile asilimia 25 iliyobaki tunaigawanya kwa mbili. Asilimia 12.5 unaweka mboga za majani aina yoyote kama unavyoona hapo katika skrini yako, na asilimia 12.5 iliyobaki hapo ndipo utaweka vyakula vinginevyo. Kwa mfano utaweka matunda, utaweka maziwa, utaweka korosho, utaweka karanga, utaweka wali, ugali, ndizi, viazi. Kwa hiyo kumbe ukitaka kuunda sahani yako, vyakula kama ugali, wali, ndizi, viazi, mihogo ni vyakula ambavyo havitakiwi visimame kama mlo mkuu. Kwa mfano ukienda kwa mama ntilie, atakuambia hapa tuna wali nyama, hapa tuna ndizi, tuna ndizi nyama. Yaani hapa tuna chipsi na kuku. Yaani anaanza kwanza anavipa uzito vyakula vya wanga. Haitakiwi kuwa hivyo. Unapotaka kuunda sahani, chakula kikuu huwa ni vitoweo. Lazima useme unataka kula kuku iende na nini? Unataka kula nyama iambatane na nini? Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo kuanzia leo unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa kula. Vyakula vikuu viwe ni vyakula vinavyotokana na uwindaji, ufugaji na uvuvi, na vyakula vya kuambatanisha viwe ni mboga za majani aina yoyote, pia vyakula vyote vinavyotokana na wanga unaotokana na nafaka au wanga unaotokana na kuchimbua chini kama viazi, mihogo, magimbi na kadhalika. Nadhani utajifunza zaidi kama unavyoona hapo katika skrini, nimeonyesha jinsi gani ya kugawanya sahani na vyakula gani vikae upande gani.
Baada ya kusema hivyo, nadhani utakuwa umeelewa nini maana ya mlo kamili na jinsi gani ya kuweza kupata mlo kamili katika uwiano unaotakiwa. Endapo ukila hivyo kama nilivyoonyesha hapo katika skrini yako unavyoona, basi utakuwa unakula mlo kamili katika uwiano unaotakiwa. Somo hili la leo nilidhamiria kukufundisha jinsi gani ya kuunda sahani na jinsi gani ya kupata virutubisho katika uwiano unaotakiwa. Kumbuka, watu wengi wamekuwa wakifanya makosa, ndio maana wamekuwa wakihangaika na magonjwa kadha wa kadha, hasa magonjwa ya lishe. Ulaji bora katika mfano huu niliokupa utakusaidia wewe kudhibiti uzito, utakusaidia wewe kudhibiti kisukari, utakusaidia wewe kurudisha nguvu za kiume, utakusaidia wewe kuweza kubalansi homoni zako zikae vizuri, utakusaidia wewe kuweza kuimarisha kinga ya mwili kama unasumbuliwa na maradhi yoyote ambayo umeyapata, maradhi ambayo ni sugu. Basi zingatia hii sahani, itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kumbuka, watu wengi wamekuwa wakikosea kuviandaa vyakula hivi nilivyovitaja, wamekuwa wakiboresha madoido ya kiupishi. Madoido ya kiupishi yanaweza kukuuguza pia. Ndio maana huwa nasema siku zote, unaweza ukawa unajua kupika lakini ukawa hujui sayansi ya upishi. Kuna umuhimu kila Mtanzania akajifunza juu ya sayansi ya mapishi. Ndio maana niliamua kuandika kitabu cha sayansi ya mapishi ili ujue kwamba kuna tofauti kati ya kujua kupika na upishi. Kwa mfano, unaweza ukawa unamwandalia mume wako chai asubuhi, labda ana uzito mkubwa na ana kisukari. We unachukua mihogo unaipitisha kwanza kwenye mafuta unaikaanga, halafu ndipo unampa mzee ale chakula kile ambacho umekipitisha kwenye mafuta. Kwa hiyo basi, madoido ya namna hiyo yanaweza yakachangia wewe kumuuguza mtu wakati dhamira yako ilikuwa ni kumtunzia afya yake. Kwa hiyo kuna madoido kadha wa kadha ambayo huwa yanaweza kukiharibu hata chakula ambacho ni bora. Umenunua samaki wako vizuri, wewe unafika nyumbani unaanza kumkaanga yule samaki, badala ya kumchemsha tu vizuri au kumchoma tu vizuri au kutumia mafuta ambayo ni mazuri kwa afya. Siku nyingine tutajifunza jinsi ya kuandaa chakula kiusahihi mpaka pale kinapoingia kinywani kiende kulinda afya. Ni matumaini yangu umeweza kufurahia kipindi hiki, lakini muda ni mchache, siwezi kufundisha elimu yote hii. Nimekuwa nikifundisha elimu hii juu ya magonjwa ya lishe na jinsi ya kula kiusahihi ili uweze kudhibiti magonjwa ya lishe. Nina video zangu zaidi ya 350 katika channel ya YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Jaribu kutembelea YouTube, jifunze, utapata kitu cha kuweza kufanyia kazi ili uweze kuponyesha mwili wako dhidi ya maradhi yanayokusumbua. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika darasa letu lijalo. Naitwa Dr. Kitundu Boaz.